Na maana ili mtu aweze kuvuka kipimo chake, kwa maana kuikabili pingamizi. Maana kukabili kipingamizi ni kwamba kuendelea na safari yako ya kuvuka, kuendelea na safari yako ya kipimo kile ambacho ulichopita na ulichowekewa wewe kuendelea nacho, kwa maana unaenda ili uweze kuvuka. Kwa hiyo ili niweze kuvuka kipimo changu, inanipasa kwanza kabisa nifunge macho yangu kwa dunia hii. Nimetoa sababu vitu viwili tu. Nifunge macho yangu kwa dunia. Taandika waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 mstari wa 17. Mimi nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 15. Anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Tunaona mstari ambaye nimeulenga ni wa 17 kwamba na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Na hapa tumeona kwamba napashwa kwanza nifunge macho yangu kwa dunia na vitu vyake. Ndio hapa mstari wetu wa 17 inatuambia kwamba kwa nini tunafunga macho yetu kwa ajili kwenye dunia, yani kutokuitazama dunia, kwa sababu dunia inapita. Na vyote vilivyomo katika dunia hii navyo vinafanya nini? Vinapita. Na shetani huwa anatumia vitu vya dunia hii kama sehemu ya kuniwekea pingamizi pale mbele yangu. Kwa hiyo mimi ninapofungua macho yangu kwenye dunia na vitu vyake, siwezi kuvuka hata nikafanya nini, sitaweza kuvuka. Hutaweza kupita vipimo. Na asilimia kubwa yetu sisi tuliookoka, wengi sana tunashindwa ama tumeshindwa kuvuka vipimo. Na mimi nilikuwa mmojawapo. Kuna wakati nilishindwa sana, nikashindwa sana, nikashindwa sana. Lakini ndipo nilipokuja kugundua hiki na nikafunga macho yangu. Na unapofunga macho yako kwa dunia, ina maana dunia haiwezi kukuelewa wewe. Kwanza ukifunga macho yako hapo, hutaiona dunia na dunia haitaweza kukutazama. Kwa sababu ili dunia iweze kukukabili, ina maana wewe lazima uikabili dunia, kwa maana kuiona na kuitazama. Kwamba unaiona na kuitazama kwa kuiangalia ilivyo, alafu ukawa mshiriki katika dunia hiyo, katika vile vitu vya dunia. Sasa unapofunga macho yako, ina maana umejiondoa katika kuwa mmoja wa washiriki katika dunia. Na unapojiondoa katika kuwa mmoja wa washiriki katika dunia, dunia haiwezi kukutambua, kwa sababu mkondo wako wa mwendo wako utakuwa ni tofauti, kwamba unapita kwenye kipimo, unachuchumilia kuelekea unakoelekea. Na dunia haitaweza kukutambua, hata na vitu vya dunia havitaweza kukutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ambapo tunaona kwamba ilikuwaje Yesu akavuka ile kusudi alilokuja kufanya duniani. Kwamba okay, alikuwa ni Mungu, lakini kumbuka alikuwa ameuvaa mwili. Na katika kuuvaa mwili ina maana alikuwa na uwezo wa kuinteract, kuingiliana na dunia kwa asilimia zote 100. Kwa sababu tayari alikuwa amebeba mwili ambao ulikuwa umebeba dhambi. Kwa hiyo alikuwa anaweza kukabiliana, sorry, kuingiliana na dunia na hata kuipenda na hata kuifanya, kushughulika na vile vitu vya dunia hii. Lakini kila tukiangalia kwamba pamoja na dunia ilikuwa inaendelea na watu wa dunia walikuwa wanaendelea na mambo yao wakati huu, yeye alisimamia kile ambacho alichokuwa ametumwa. Na ndio maana hata wale Mafarisayo ambao walikuwa ni wakuu wa dini zao, ambao ndio walikuwa wanajua kwamba wanasikika na kueleweka kwamba wanamtumikia Mungu, walienda kinyume na Yesu. Hawakuweza kumuelewa kama huyu ametoka kwa Mungu, mbona yuko kinyume na sisi? Wao ndio wanaona yuko kinyume na wao, lakini kumbe wao ndio wako kinyume na Yesu, kwa sababu wao wamekaa katika dunia na Yesu amekaa pembeni ya dunia. Kwa hiyo tayari kunakuwa na nitambui na mimi sitakutambua. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo ilikuwa. Kwa hiyo tunamuona Yesu kwamba alikuwa ni kielelezo mzuri sana kwa kuifumbia macho dunia. Na tunasema, na sio Yesu tu, tunaangalia kina Paulo. Paulo alikuwa hivyo. Paulo alikuwa kwa bidii zake zote alikuwa anajua anamtumikia Mungu alipokuwa anaenda kuua wale watakatifu wakati huo. Lakini siku alikutana na Bwana akageuka, hakuitazama tena dunia na dini yake na kila kitu. Aligeuka moja kwa moja. Na kumbuka kwamba aligeuka moja kwa moja kiasi ambacho hata Petro alikuwa bado anayumba, yeye pia akamkemea. Sasa Kuifungia macho dunia ama kuifumbia macho dunia ni pale mahali ambapo hutaweza kucompromise, kukubaliana na mtu awaye yeyote ambaye anaipenda dunia. Lazima mtajikuta mnadifa, mnapishana kwa namna moja ama nyingine. Na hapo ndipo pale panapofika sasa hatua marafiki zako ni wakina nani? Kwamba ulikuwa na marafiki wakati huo, marafiki wa kila sampuli. Lakini sasa inapofika pa kufanya maamuzi haya, ina maana kwamba kuna wengine lazima wadondoke. Wanataka hawataki, lazima wadondoke. Na wewe unataka utaki, lazima uwadondoshe. Kwa sababu sasa system zimetofautiana. Kwamba walikuwa ni marafiki zako kwa sababu ya kitu fulani. Na sasa hivi kwa sababu wewe sasa umefunga macho kwenye dunia ambayo ndio vitu fulani vya dunia ndio viliweka urafiki wenu, ina maana lazima urafiki utakufa. Mtaenda pamoja kwa sababu ya nini? Kama ni wewe kuwasogelea itakuwa ni kwa ajili sasa ya Injili. Unaenda kuwavuta sasa uwalete huku. Lakini sasa hakuna urafiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hiyo ndio hali ambayo tunaiona kwamba la kwanza lazima ufunge macho yako kwenye dunia. Hata chochote unachoona cha dunia unaona kama vile huelewi, kwamba huelewi. Na ndio kile ambacho ninachosema, mimi naona dunia ni kama kadidi kadogo kwa sababu sioni. Nimefunga macho yangu kwa dunia, sioni. Kwa maana chochote ambacho kinapelekea watu huku duniani wanashikwa na wazimu kwa ajili ya hivyo, mimi sioni kama ni kitu. Yaani hiyo ndio hali unayotakiwa kuwa nayo ili kuweza kukabili, yani hiyo ndio maana ya kuikabili pingamizi. Kwamba shetani anapoinua vitu akavileta kwako, wewe unakuwa huwezi kuviona, kwa sababu sijaona kipofu aliyepelekewa vitu hapo akaona, akatazama, hawezi jua ni kitu gani mpaka aambiwe. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa tayari sasa ni kipofu katika dunia, na kwa sababu ni kipofu katika dunia huwezi kuona vile vitu ambavyo shetani anavileta kwako. Si anatumia vitu vya dunia na wewe ni kipofu, sasa utavionaje mpaka ndio uende vikakuzuia? Si unaona haiwezekani, kwa sababu mimi tayari ni kipofu. Kwa hiyo mimi ndio napashwa kufanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba nafunga macho yangu kwenye dunia na vitu vyake vyote. Kwa sababu unafunga mlango huo. Nikisha ufunga mlango huo, sababu nikisema kufunga macho, unafunga macho ya rohoni. Macho ya damu na nyama utaendelea kutazama na utaiona dunia kama hivi si tunaiona. Lakini macho ya rohoni, yani yule mtu wa rohoni yule, ndio macho yake yanafungwa na moyo unafungwa, kwamba yeye haoni. Na wewe sasa kwa sababu umempa yeye nafasi yule mtu wa rohoni, ina maana kwamba ataona yale ambayo yanayomhusu, ambaye ni kule anakoelekea. Kwa hiyo ataenda kukabili atakabili pingamizi ili kuweza kuvuka katika vipimo vyake na kuingia katika anakotakiwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo macho hayo yanapaswa yafungwe kama hivi ambavyo tulivyosoma hapa, kwa sababu hiyo dunia hata ukaiangalia vipi na tamaa zake zote na kila kitu, tamaa za macho hapo tumeona, kwa sababu shetani ndio ameviweka kwa ajili ya kutamanisha macho ili kuweza kuwashikilia watu na kuwa hivyo ndio pingamizi zenyewe amezitumia ili kuweza kunishikilia mahali fulani nisiendelee kusogea. Na ni kweli ukitazama hata katika mbali hata na kufundisha somo hili, unaona watu wengi, hata sisi tuliookoka ni wengi tumeshikwa na macho. Macho yetu yametazama dunia, na hata kufika hatua ya kuhalalisha vitu fulani ambavyo ni nje na kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini tukavihalalisha. Kwa nini? Kwa sababu macho yetu hayakufungwa katika haya. Kwa hiyo unapofungua macho yako katika dunia na vitu vyake, itakupa nafasi ama itakufanya wewe utakuwa mjoli wa shetani kuvipigia debe na kuvihalalisha mahali ambapo havistahili. Kwamba ndani ya wokovu unajua kabisa kwamba hiki hakifai, lakini utakitafutia namna ya kukipamba ili kionekane kinafaa. Kwa hiyo pale mtu anasema kwamba ni hekima, mtu anatafuta tu namna fulani ya kuweza kupamba kitu ili kionekane kwamba kina uhalali ndani ya Mungu. Lakini mimi ninachojua ni kitu kimoja. Kwa Mungu kitu kilicho cheusi kinasema ni cheusi, na kilicho cheupe kinasema ni cheupe. Kuna black and white, hakuna rangi zingine. Kwa maana kwamba hii ni nyeusi ni giza na hii ni nyeupe ni nuru, period. Hakuna kitu chengine. Sasa hatuna rangi za tofauti tofauti, kwa sababu ukichukua hii na hii ukichanganya utapata rangi, amna. Kwa hiyo kile ambacho ni cha dunia hii ambacho ndicho ambacho unatazama na kuvutia, unapokitazama kinavutia, shetani anakuwa amekiweka kama pingamizi, na twapaswa tukifungie macho kwa sababu havina muda mrefu vitakoma. Amina. Na shetani ndo anavitumia kwa ajili ya kutuzuia navyo. Kwa hiyo hilo na hilo sasa twapaswa tulifahamu, na pia ndilo litakalotuwezesha sisi hata kuurithi ufalme wa Mungu.
Sababu hatuwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu wakati macho yetu yalikuwa yamezama huku. Kwamba ni lazima kwa tumeona hapo kwamba kumpenda Mungu kunakuwa hakuko ndani ya mtu huyo. Kwamba ameiona dunia, kwa hiyo unaitazama dunia na macho yako umeiona dunia na unaipenda dunia na vitu vyake kutokana na jinsi ambavyo umeiona, kwa maana matamanio. Kwa hiyo ndio lile anguko la Hawa. Amen. Kwa hiyo fumba macho yako katika dunia na vile ambavyo vinavyo ikabili ama vilivyoko katika dunia. Amina. Ili uweze kupata nafasi nzuri ya kuendelea mbele. Haleluya. Kwamba hata kama ni watu wanasema, yani nitoe mfano huu ndio nitoke hapa. Maana naona nikimeletwa sasa hivi. Unapokuwa njiani unaenda uko kwenye vipimo vyako, na sasa nikisema vipimo si tunajua tulimeliangalia juzi tukaona kwamba utakuwa labda unapita kwenye magumu, unapita kwenye nini, inategemea kila mtu na kipimo chake kulingana na jinsi ambavyo anaelekea wapi. Katika safari hiyo huku pembeni, yani hivyo vitu ambavyo shetani ana vitu vya dunia hii vinakuwa huku pembeni, kwa sababu wewe unatazama kule mbele. Kwa hiyo sasa unapofungua macho yako alafu kisha ukaanza kuvitazama na kelele nyingi ambazo zinatokea huku pembeni, unapofungua macho yako na kuvitazama, kuna wakati fulani utasimama, alafu utageuka, utaanza kuinteract navyo, na ndio pale sasa tatizo linaanzia pale. Kuendelea mbele kunakuwa ni kugumu kwako. Sasa utaweza ukabaki pale pale, ama ukienda unabaki unakumbukia kile, kwa hiyo mwendo wako unapungua, na hata unaweza ukaenda ukafika njiani na huku saini, yani saini ni ishara inaonekana huku kwamba huyu nimesema naye na nimemuonyesha na ni kama vile alitamani, lakini naona ameendelea. Kwa hiyo signal inapigwa kwa yule wa mbele, pepo la huko mbele, na anasimama tena mbele na anakuletea kama vile vile vya yule, ili kwa mara ya pili tena isinki ingie ndani. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa hatua inaingia, kwa hatua inaingia, kwa hatua inaingia, mwisho unapotelea njiani, unashindwa kufika. Kwa hiyo ndivyo wanavyofanya. Amina. Sasa ukifunga macho kabisa ukaangalia hivi, hautaweza kuviona na havitapata nafasi ya kukuvuta nyuma, kukuzuia katika safari yako. Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hilo la kwanza. La pili, funga macho yako kwa watu wanadamu wa dunia hii wanaokuzunguka. Watu wa dunia hii wanaokuzunguka. Sababu tukisema watu wa dunia hii tunasema ni jamii ya watu wasioamini, watu ambao hawajaokoka. Japo pia wako wengine wameokoka, lakini wamebeba kazi hiyo, wamekuwa ni tools, yani ni vyombo, vifaa vya shetani anawatumia kwa sababu ya udhaifu ama madhaifu walio nayo. Petro 4:2. Biblia inasema, nitaanza mstari wa kwanza. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Naona Kristo aliteswa, na katika mateso yale tuliona ni kipimo chake, na pingamizi zilionekana, ziliwekwa, lakini Yesu alikabiliana nazo. Alikabiliana nazo, na sasa tuambiwa tujivike silaha ya nia ile ile, kwa sababu Yesu alikabiliana na kila aina ya machungu ambaye alikutana naye. Sio rahisi, twasoma kwenye kitabu, lakini sio rahisi kibinadamu, hasa ukizingatia sasa, yani mtu hata mtu akikutukana tu, akikusema, amekusema kama ndivyo amekusema tu, hajakugusa, tayari inakuwa ni vitu moyo wako unagafilika na kufanya vitu vya ajabu. Lakini sasa tunaona kwamba Yesu aliguswa katika kila hatua na katika kila tukio, lakini alikabili hayo, alikabili hayo, aliyakabili hayo, akaelekea mwisho wa vipimo vyake na akamaliza kazi. Amina. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tuwe na nia hiyo hiyo ambayo aliokuwa nao Kristo Yesu. Tujivike hiyo silaha kwamba kukabili pingamizi, hiyo ni silaha tunakuwa tumeivaa. Unakuwa ni silaha umeivaa.
Kwa hiyo unajivika hiyo silaha na kuweka nia ile ile kwamba nimebeba silaha hii, adui akitokeza hapa mbele yangu ninamkabili. Huwezi kubeba silaha alafu adui anatokeza mbele yako unacheka naye, inakuja kweli? Haiji. Sasa ndio maana ya hii kwamba adui anapokuja mbele yangu ninamkabili. Kwa hiyo katika mwendo wangu nakuwa niko alert, ninaangalia adui anatokea kona gani, huku nikiwa na focus naelekea mbele kule ninakochuchumilia, nikiwa nimebeba silaha yangu, kwamba katika mwendo wa vipimo vyangu silaha yangu lazima niwe nayo. Haleluya. Silaha yangu lazima niwe nayo, na tunafahamu silaha ni zipi. Kama Waefeso inatuambia habari ya silaha. Twende katika Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Haleluya. Kuzipinga hila za shetani. Pingamizi zake zote ni hila, kwa maana yake ni kukufanyia ama kukutendea kinyume. Kwa hiyo anasema tuvae silaha zote ili tuweze kupinga hizo hila, kwa maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Hatupigani kwa damu na nyama, japo pingamizi zinazowekwa ni za halisia. Tuliona jana kwamba ni uhalisia, atatumia vitu, watu, mazingira na nini, uhalisia unaonekana, lakini vitu hivyo vinatumika katika kupigana vita ambayo ni ya kiroho, katika kuweka pingamizi katika roho. Kwa mfano, wakati wewe unapita kwenye vipimo vyako unakuta kuna machungu fulani unapita nayo. Unapopita pale, unakoenda kuchuchumilia wewe ni katika ushindi wa kiroho na sio wa kimwili, kwa sababu huwezi kushinda kimwili kabla hujashinda kiroho. Kwa hiyo unapaswa uvuke vile vipimo ili kuingia katika eneo la utukufu, niseme, kwa maana naingia mahali ambapo naingia kwenye hatua ambayo nitairuhusu sasa kwamba ni uhakika unajengeka ndani yangu, ambaye ndio nguvu ya imani ya Kristo Yesu, kwamba ndio sasa nitaruhusu ile imani ya Kristo niliyoipokea iweze kutenda kazi katika udhihirisho wa damu na nyama. Kwa hiyo unaona kwamba vita ambavyo tunapigana navyo ni vya ulimwengu wa roho, lakini vitu ambavyo shetani anavitumia ni vya damu na nyama. Kwa hiyo anasema tuvae silaha zote ambazo ni za Mungu. Sasa silaha za Mungu pia sio za damu na nyama. Pamoja na kwamba shetani anatumia vitu ambavyo vinaonekana, ambavyo ni asilia, lakini silaha zetu twavaa sio hizo, kwa sababu vita pia tunaoshindana nayo kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza. Amina. Kwa hiyo katika kupita katika vipimo vyako, ina maana ufalme wa shetani unainuka na kusimama. Kwa hiyo zile pingamizi unazokutana nazo ukifikiri kwamba ni asilia, kama nilivyosema, ina maana kwamba kuna force, kuna nguvu iko nyuma yake. Na ile nguvu ambayo iko nyuma yake, nyuma ya hiyo hali sasa ambayo unaoiona wakati huo, ama mazingira unayoyaona wakati huo, ambaye ndio pingamizi shetani ndio amezitumia, ama watu unaoona wakati huo, ina maana kwamba ufalme, yani wale watu ndani yao wanafanya vile kwa sababu sasa hivi nitasema tu kwa lugha ambayo ni ya kikawaida kwamba wameajiriwa, ni watendakazi kwa wakati huo kwa ajili ya ufalme wa giza ama ufalme wa shetani. Kwa hiyo inategemea anayetumika saa hiyo ni nani. Kwa maana tukaambiwa kwamba ni ufalme, mamlaka na wakuu wa giza. Tutakuja kujifunza kuhusu hiyo. Wale watakaoingia darasani mtakutana na hiyo kitu. Tutakuja tunajifunza hiyo. Iko kuna kipengele hicho. Kuna falme, kuna mamlaka na kuna wakuu wa giza. Hizi ni mgawanyiko wa utendaji katika ufalme wa shetani. Kwa hiyo sasa inategemea ni idara gani ama ni eneo gani ambalo ndio linahusika wakati huu. Na hilo eneo ambalo linalohusika, ina maana mkuu wa eneo hilo ndio atasimama, atahusika asilimia 1 kwa 1. Kwa hiyo yeye ndio anakuwa anawajibika na yule dada, ati yule dada na huyo mtu. Nilikuwa naongea hapa nikaona Roho Mungu ameniletea pap. Kuna dada mmoja. Wow, unaona Bwana anataka nitoe huo kama mfano. Kwa hiyo unakuta ufalme wa giza unahusika, na kwa sababu unahusika Hao ndio wapinzani wangu sasa. Kwa hiyo na mimi siwezi kuvaa silaha za damu na nyama kwa sababu naopigana nao ni ufalme. Kwa hiyo na mimi natakiwa nivae silaha za ufalme, za Mungu. Kwa hiyo hapo ina maana kwamba ndio zimetajwa hapo chini, ziko tu utaziona ziko. Anasema 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Umeona? Yaani kushindana wakati wa uovu, wakati wa pingamizi langu, ili nikisha shindana nao na nikashinda niweze kusimama. Kwa hiyo nitokee nivuke katika lile ambalo kipimo changu nivuke na niweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 14 anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu na kuvaa dirii ya haki. Kweli manake ni neno la Mungu. Haleluya. Kwamba siwezi kupingana na kwamba Biblia inasema katika Ufunuo. Ufunuo ni sura ya 11 ile ni ya 12, 11 mstari wa 12. Anasema nao wakamshinda. Unaona? Kwa damu ya mwana kondoo na neno, na kwa neno la ushuhuda wao. Unaona? Ambao hawakupenda maisha hata kufa kwao. Kwamba neno ndio kile anachosema kufunga macho katika dunia, kufunga macho kwa watu. Yaani neno la Kristo ambaye ndio kweli lazima likae ndani yangu. Kwa sababu wakati lile pingamizi linatokeza linategemea ni pingamizi la aina gani. Kwa hiyo neno ambalo lililoko ndani yangu ndilo litakalotoka kuweza kuua, kuyeyusha ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni pepo aina gani amesimama ndani ya mtu huyo. Wewe unajua sasa lile neno ambalo liko ndani ndio utashughulika nalo. Lakini kama neno haliko ndani yako hauwezi. Kwa hiyo neno ni silaha, kweli ya Mungu ni silaha mojawapo ambayo inabidi niitumie katika kupingana na kweli. Na sasa ukiangalia mbinu ambayo shetani anaitumia sasa hivi ni kwamba anajua kabisa kwamba wakati huu ni wa mwisho na kanisa linapita kwenye chekecho. Lazima kanisa lipite kwenye chekecho. Na katika kupita kwenye chekecho, shetani anajua kabisa kwamba kitu ambacho kanisa linaweza likapita nalo ni hivi hapa, neno lilikuwa ni mojawapo. Kwa hiyo kitu ambacho anafanya, unajua hizi vitu alipanga tokea huko nyuma na vikaanza kutenda kazi, lakini watu walikuwa hawajui linalenga wapi. Kwamba alipanga akijua kabisa kwamba nikiliondoa neno ndani ya watu hawataweza kuvuka kwenye chekecho. Hawavuki, maana watakuwa wazito. Nitajaza uzito ndani yao, na ule uzito nitakaojaza ndani yao hawawezi kuvuka kwenye ile tundu. No. Hapana, hili sio la kawaida. Ukasimama ukatumia mamlaka, ukatumia lile neno ambalo liko ndani yako. Lakini shetani amejua kabisa kwamba hakuna mtu anaweza akavuka chekecho kama neno haliko ndani yake, kweli ya Mungu kama iko ndani yake, na ameliondoa ndani ya kanisa. Kanisa limebaki tupu, halina neno. Kwa hiyo chekecho linakuja. Alijaja bado. Chekecho linakuja. Watu wengi watashindwa kuvuka. Na ndio maana mimi nasema kwamba watu wakae kwenye mafundisho. Mimi hapa siondoki, hata watu wote wakaondoka wakaniacha, akibaki mmoja nitamfundisha huyo huyo. Tutakutana mbinguni. Mimi msingi wangu ndio kwa sababu ndio kazi nimepewa. Nimeambiwa wafundishe watu utakatifu. Sasa siwezi kukimbia hapo. Mengine akitaka kuyafanya atayafanya pia. Lakini mafundisho, kwa sababu anajua kabisa neno likikaa ndani yako utavuka salama pale. Haleluya. Kwa hiyo hilo ulifahamu kabisa kwamba kweli ya Mungu ni silaha kubwa sana ambayo unapaswa uwe nayo, ambayo katika kweli hiyo ya Mungu itakupa wewe nafasi ya kuvuka katika lile chekeche, na pia pingamizi ambalo shetani ameweza kuliweka, utatumia ile kweli, utatumia ile neno la Mungu na utavuka. Anaweza kakutega na mtego mahali ambapo unapaswa useme uongo na kadhalika na mambo mengine mengi tu, lakini Bwana anakutetea kupitia na ile kweli ambayo iliyokoko ndani ya moyo wako. Anasema na kuvaa dirii ya haki kifuani mwenu. Sasa dirii ya haki tunaona ni kinga yetu ambayo inatukinga. Dirii ya haki inatulinda, yani sio kutulinda, inatukinga. Kwa sababu mara nyingi adui, yani tukija katika ulimwengu wa damu na nyama, adui anapoelekeza mashambulizi yake, kwa maana anapoelekeza risasi zake, huwa anaelekeza kwenye kifua, kwa sababu anajua ndio kwenye moyo. Sawa? Kwa hiyo anajua kwamba akipiga hapo kupona kwako ni tofauti, ni unaweza usipone, na asilimia 99.9 upone.
Akipiga kwenye mkono unaweza ukakatwa mkono lakini ukaendelea kuishi. Na akipiga mguu utakatwa mguu lakini utatembea, utaishi. Hawezi kuvunjika, hawezi kapiga risasi kwenye mguu alafu ukafa. Utakaa hospitali hata miaka 5 lakini moyo utaendelea kupumua. Kwa hiyo unakuta analenga kwenye moyo. Uadui wa kawaida tu wa kibinadamu. Sasa tukija katika hili sasa la adui shetani, alafu tunaambiwa hapa kwamba tuvae dirii ya haki kifuani mwetu, na tunajua kabisa kwamba haki yetu tunaipata ndani ya Kristo Yesu. Tumeitazama sana hapa katika wiki hii. Haki yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mimi nisiporuhusu Kristo Yesu akakaa ndani ya kibao cha moyo wangu, yaani pale anaposema Yohana ile sura ya 14 mstari wa 23 kwamba mkinipenda mtalishika neno langu na Baba yangu atawapenda. Na ndio tutakuja sasa, tutakaa ndani yake. Mahali anakokuja kufanya makao ni kule ndani kwa yule mtu wa ndani. Kwa hiyo anapokaa pale, mashambulizi yatakapokuja ni ngumu sana wewe kufa ama kuanguka. Kwa sababu ili sasa wewe uweze kufa, kwanza Yesu afe. Si ndio anapigwa risasi sasa? Ehe, afe yeye kwanza, ndipo sasa na wewe utakufa. Na kwa sababu Yesu hafi, ina maana wewe huwezi kufa kiroho. Amina. Kwa hiyo utajikuta kwamba unaweza ukayumba ukayumba ukayumba, lakini utasimama. Haleluya. Kwa hiyo dirii ya haki ni silaha, silaha ambayo inatupa sisi kuvuka katika ile vile vipimo vyetu regardless, yani bila kujali ni pingamizi gani imewekwa wapo, kwamba utaweza kuvuka pingamizi kwa sababu hauvuki peke yako, unavuka na Bwana aliye ndani yako. Kwa hiyo unabeba hiyo ama unavaa hiyo katika kifua chako, dirii ya haki. Unatenda haki mbele za Mungu, kwamba usiwe mdhulumaji katika maisha yako na katika hali yoyote ile ambayo unaoishi. Haleluya. Kwamba unapokuwa mtu wa haki, shetani hawezi kukumaliza. Hiyo ndio maana yake. Yaani hakikisha wewe haki imekaa kwako. Na haki ni kwamba utajuaje kwamba haki iko kwako? Utaona kabisa ndani yako, utasikia. Hata kama kuna mtu anamdhulumu mtu mwingine, utaiona ndani, utaisikia ndani yako maumivu, kuumia. Kwa hiyo tayari unajua kwamba sasa haki ya Kristo imekaa ndani yangu, kwa sababu Kristo hapendi hayo. Kwa hiyo na mimi sasa, kwa sababu ndio yuko huku ndani, yeye ndio aliyechukia sasa. Unaona, kwa sababu yuko ndani yangu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kutenda haki. Na wewe mwenyewe pia unakuwa huwezi kutenda haki. Huwezi kuchukua hata pesa za mtu, useme tu kwamba ni Bwana amenipa, na ni wizi, kwamba unapochukua kitu cha mtu ambacho sio cha kwako, ni wizi. Kwamba huwezi kusema kwamba huyu alisahau hapa, kwa hiyo sasa sijui nini na nini na nini na nini. Yaani hata kama nilisahau 10,000 hapa, unitafute tu. Na ukiona hunipati, peleka kanisani ukaitolee sadaka. Yaani usiile, ukiitumia tu wewe basi unaona. Kwa hiyo chochote ambacho hakinihusu, yani kile ambacho ni cha kwangu, nina haki na uhalali nacho nikishamalizana na Mungu. Kwamba kama ni pesa ni nini, nishatoa fungu la kumi, nishamshukuru Mungu. Kula kuku kila siku, hakuna mtu anakuuliza. Yesu asifiwe sana. Fanya vile, yani sio kwamba ndio kanywe pombe, yani furahi na hicho ambacho Mungu amekubariki nacho, lakini umeshamalizana naye. Usiwe na kesi huko. Lakini chochote ambacho kinamhusu mtu ni hatia mbele za Mungu. Unayo wewe hiyo hatia kwa kuzitumia. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya haki. Kwa hiyo inakuwa iko hapa. Unapata maumivu kwa maana ile haki ya Kristo ikishakaa ndani yako, hata ukijikuta una kitu cha mtu utaumia wewe mpaka utakapokuwa umekirudisha. Kwa sababu moyo utakuwa unauma, apata tulia hapa ndani mpaka utakapokuwa umerudisha. Mimi nilivyogundua hiyo, hichi ninachosema haki. Kwa hiyo kuna vitu tunavichukulia vya kawaida, lakini ni pingamizi, vitakuzuia kuvuka katika vipimo vyako, na si vipimo tu kwa ajili ya kuishi hapa duniani katika ushindi, lakini vitakuzuia hata mlango wa ufalme, kwa sababu Mungu ni wa haki. Na cha ajabu ni kwamba shetani anaijua haki ya Mungu kuliko sisi. Sasa kwa sababu anaijua haki ya Mungu, ili uweze kuelewa, anaijua haki. Ndio maana hebu tusome hapo ili uweze kuelewa nasema nini hapa. Nisieleze, lakini tusome bila. Nenda katika kitabu cha Marko. Sema hivi, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, Hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwepo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Huyu ni yule mwandawazimu, yule alikuwa kichaa wa kule Mgerasi. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Sasa unafikiri hao walioenda kusujudia ni yule Mgerasi? Sio yule mwendawazimu, ni zile roho zilizokuwa ndani yake. Kwa maana wale mapepo waliokuwa ndani yake walimjua Yesu, ndio wakaenda. Sasa si tumejifunza kwamba mwili kazi yake unatekeleza. Kwa hiyo upepo wale walikuwa sasa wanataka kusujudu na wako ndani ya nafsi, kwa hiyo ilibidi mwili utekeleze. Kwa hiyo akasujudu, wakasujudu na wakamwambia, tuna nini na wewe? Tunakuapisha kwa nani? Kwa Mungu. Usifanye nini? Usitutese. Kwa Mungu aliye juu usitutese. Kwa nini walikuwa wanamwambia hivyo kwamba tunakuapisha? Kwa sababu walijua haki yao.